Kwenu wanaharakati wa Kenya, don't give up on us. Don't give up on us please. Endeleeni, endeleeni kutufightia. Things will change, lakini tunawahitaji. Yaani msiwe discourage kwa sababu ya hichi kitu kinachofanywa na raisi na chama ambacho kinanufaika na Tanzania kutokuwa na haki, kutokuwa na demokrasia. Yule rais ambaye kasimama pale leo amewachamba amenini, mtoto wake ndo mnufaika mkuu, familia yake na yeye ndo wanufaika wakuu wa Tanzania kukosa haki, wa Tanzania kukosa demokrasia. Kwa hiyo hawezi kukubali, lakini sisi kama Watanzania tunawaomba msi give up, kwa sababu hata sisi nchi yetu, yani nyinyi wa Kenya sasa hivi hamna haja ya kuja kutupigania sisi, hamna haja. Nyinyi mmeshapigana vita kwenu, mmeiweza, mmepata reforms, mmepata katiba mpya. Sasa hivi nchi iko kwenye mikono ya wananchi. Okay? Kwa hiyo mnataka kutuona na sisi tukifika pale pale. Okay? Kwa hiyo tunawaambieni msi give up, kwa sababu hata sisi Tanzania tulivyopata uhuru wetu kwa wakoloni hatukuwa satisfied, hatukuwa happy kuona kwamba sisi tumepata uhuru wetu, lakini ninyi neighbors wetu wa Kenya, neighbors wetu yani wa Afrika bado hamna ile haki, yani hamna ile freedom tuliokuwa nayo sisi. Kwa hiyo tukawapambania. Kwa na nyinyi tunaomba muendelee hivyo hivyo kutokuwa satisfied na haki mlionayo Kenya, yani na demokrasia mlionao Kenya. Tunaomba muendelee kutupambania na sisi ili na sisi tufike mlipo. Msiwasikilize, msiwasikilize CCM. Hao wananufaika na uonevu, wananufaika na hii status iliyopo Tanzania. Hawa ndo wanufaikaji. Kwa hiyo watapiga vita vyote, watatukana matusi yote, eh? Kwa sababu hawataki na sisi tufike pale mlipofika nyie, kwa sababu tukifika pale mlipofika nyie, yani utajiri wao, ufisadi wao ni mwisho. Kwa hiyo hawezi kukubali.